Tunasema ni asante kwa utukufu wako na uweza wako ambao uko kwa nyumba. Yesu, ninakuita ukaniunganishe na madhabahu ya mbinguni. Ndio ninaponena Baba, nisinene mimi, nikanene mapenzi yako yakatimie. Asante maana umwema, na ni kwa jina la Yesu sote na tuseme amen. Haleluya. Nataka tumshangilie Bwana kwa nyimbo mbili na hatimaye nitaleta neno la Mungu kwenu. So ningeomba David atuongoze kwa nyimbo mbili za kusifu na hatimaye nitaleta neno la Mungu.
Pigeni Bwana makofi. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Bwana wa mabwana, wainuliwe Bwana. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Ulitoa ulimwengu kwa ajili yake. Bwana wa mabwana ainuliwe Bwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Bwana wa mabwana ainuliwe Bwana. Umetupa nguvu Baba uzima, Bwana wa mabwana ainuliwe Bwana.
Nataka tuwapigie makofi waimbaji. God bless you so much. Asante viongozi wa ibada. Nataka nishukuru kwa ninyi nyote ambao mmekuja. Naamini sauti yangu inafika mpaka pale mwisho, na nataka nimshukuru Mungu kwa kutufanya tuoperate leo bila stima, maana anatukatalize tununue nini? Tununue generator. Kwa hivyo hii inakuonyesha ya kwamba wewe ambaye umepledge kuhusu generator unakamilisha pledge yako, na tunatokana na hii shida. Hii si shetani wala haitaki maombi, ni watu wajipange, tununue generator between 32,000 na 35,000. So nataka nichukue nafasi hii nikukaribishe wewe ambaye umekuja kwa ibada. Sitaki kuchukulia ni kawaida ya kwamba umekuja, naamini Bwana ndiye amekuleta, na kwa sababu Bwana amekuleta, yeye mwenyewe ndiye atakubariki, atakuinua kwa jina la Yesu. Nataka nikumbushe wale ambao tulikuwa nao Jumapili, kuna mafundisho tulikuwa tunaongea, na Jumapili tulikuwa tunaongea Kuhusu kukaa mahali kuna uwepo wa Mungu, na nikasema ya kwamba tutaendelea kufikia pale ambapo tulikuwa. Leo nataka tuangalie the effects of operating outside the presence of God, ama ubaya wa kufanya kazi ama ubaya wa kuishi nje ya utukufu wa Mungu. Wale ambao walikuwa hapa tuliongea tukasema mwanadamu ameumbwa akae chini ya uwepo wake. Tukasema mtu anaitwa Adamu alipoumbwa, Mungu alimuumba kwa mfano wake na akamchukua akamweka mahali panaitwa Edeni. Mahali Edeni palikuwa na utukufu wake, palikuwa na utukufu wa Mungu. Na Biblia inasema unaposoma kitabu cha Mwanzo ya kwamba Mungu alikuwa anashuka akiwatembelea pale pale kwa shamba ya Edeni. Wakati alipokuwa akishuka, Adamu alikuwa ana feel the presence of God na anapata hekima ya Mungu, na unapata ile kazi yake ya kutaja ama kudominate na kuendelea ilikuwa ni rahisi, maana Mungu alikuwa yupo. So tukasema ya kwamba mtu yoyote ambaye anakaa na Mungu huwa yuko na vyote, ako na kila kitu. Hakuna kitu ambacho utakosa kama Bwana ako ndani yako. Jambo la kwanza, huo uko na imani. Jambo la pili, mtu kama uko ndani ya Yesu ama uko katika utukufu wa Mungu, huwa Roho wa Mungu yuko ndani yako, na Roho Mtakatifu ndiye alikuwa akitumika kama agent wa creation. So chochote ambacho nitakuwa nahitaji, kama niko na uwepo wa Mungu, then kazi yangu itakuwa ni kutamka, na nikitamka utapata ile kitu kitakuwa kinafanyika, na hakitafanyika polepole, kitakuwa kinafanyika kwa upesi, maana Mungu ako pamoja na wewe katika jina la Yesu. So tukasoma vitabu viwili. Kitabu cha kwanza tulisoma kitabu cha mtu anaitwa Ruth, na kitabu cha pili tukasoma kitabu cha Luka ambao ni story ya ile mtoto mpotevu. Nataka tuende pale tukasome, alafu tuangalie haya maneno ambayo Mungu anatufundisha siku hii ya leo tukiwa tumeokoka. Tulisema ya kwamba the moment umeokoka, kitu ambacho kinafanyika huo unaunganishwa na Bwana. Na ukiunganishwa na Bwana inamaanisha ndani yako Mungu anakaa ndani yako. Na akikaa ndani yako, yeye huwa anaongea na wewe na anataka ukaishi ukiwa unapata vile ambavyo yeye anasema ukafanye, na hapo hapo utapata Mungu atakuwa communication yako na Mungu itakuwa iko smooth kwa jina la Yesu. So, kitabu cha Ruth kinasema hivi. Ruth iko baada ya Waamuzi. Tulisoma kitabu cha Ruth 1-5 na mstari wa kwanza unasema, ikawa zamani za Waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. So leo tumesema tunaongea kuhusu the effects of staying outside the presence of God. So kuna huyu mtu ambaye anaitwa Elimeleki. Elimeleki alikuwa ni mzee ambaye alikuwa anakaa nchi inaitwa Bethlehemu. Kwa lugha ya Kibiblia wandugu, Bethlehemu it is a city of bread. Ni nchi ambayo iko na mikate, iko na kila kitu. Mahali ambapo kuna mkate inamaanisha kuna balance, kuna chochote ambacho unataka kwa maisha yako. So huyu jamaa tunaambiwa ya kwamba pale pale Bethlehemu kukawa na njaa. Na kulipokuwa na njaa akafanya maamuzi ya kufanyaje? Ya kutoka Bethlehemu akaenda mahali panaitwa Moabu. Wale ambao tulikuwa nao Jumapili, tukasema Moabu ni nchi ambayo wale watu ambao wanakaa pale wametahiriwa, lakini hawaishi kama watu ambao wametahiriwa. So tukasema, so huyu mtu anaitwa Elimeleki anatoka pale kwa sababu ya njaa, anaona challenges na matatizo, Na zile challenges na matatizo zinamfanya awaze mara moja, hakuwaza mara mbili. Yeye akafikiria, kule Moabu kuna chakula, wacha niende. Na akaenda. So tulikuwa tumefika pale, na nataka tusome hii mstari wa Luka 15. Luka 15:11. Luka 15:11. Tulikuwa tunasoma story ya watu wawili, Elimeleki na mtoto mpotevu. 15:13. Sunday tulisoma 11 na tuka exhaust. Leo nataka tusome 15, hii Luka 15 mstari wa 13. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. 14. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na wenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda ya waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Sema amen.
Amen.
Alafu unaendelea kule chini. Nataka usome hiyo story mpaka mstari wa 24. So, tuko na hizi story mbili na nataka tuzichanganye pamoja ndio tukapate kuelewa hii sana. Mtu anaitwa Elimeleki. He was a man of God. Maana tunaambiwa alikuwa ameoa mtu anaitwa Naomi ambaye ni furaha. So akawa anaishi Bethlehemu, na alipokuwa anaishi pale kukatokea challenge kidogo. Challenge ya Bethlehemu ilikuwa ni njaa iliyotokea. Na huyu jamaa yeye aliwaza mara moja na akaamua, wacha mimi niende Moabu. Na akaenda. So alipoenda, unaposoma kule chini, tunaambiwa ya kwamba baada ya miaka 10 akiwa hapo Moabu. Nimekwambia Moabu, watu wanakaa Moabu ni watu wametahiriwa, lakini hawaishi kama watu ambao wametahiriwa. Inamaanisha kwa kanisa la leo, Moabu ni mahali ambapo watu wanajifanya wameokoka, lakini hawaishi kama wokovu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So Elimeleki akatoka mahali ambapo watu wameokoka, wako kiroho, they are so spiritual. Watu wako na bidii, wako na hekima ya Mungu, wanaomba na Mungu huwa anashuka, anawahudumia, ananena nao, anazungumza nao na anashughulikia shida zao. So njaa ilipotokea ama matatizo yalipotokea, akaenda kule Moabu. Moabu akachangamana na watu wa dunia hii. Wandugu, si mnajua watu ambao wanajifanya wameokoka lakini hawaishi kama unguo, tabia zao ni zipi? Taziingilia, lakini nataka uelewe hii ujumbe. So Mungu ile kitu alikuwa anatarajia Elimeleki baada ya kuona challenge pale Bethlehem, ainue macho na amwambie Bwana, wewe unaweza. Hata kama kuna challenge, najua nikikaa na wewe niko na kila kitu. So yeye akafikiria saidi moja na akabeba familia yake. Tunaambiwa after 10 years yeye mwenyewe alikufa, vijana wake wawili wakakufa, na mke wake ambaye anaitwa Naomi akaachwa na wakazawana wawili. Kwa tunapoenda kwa kitabu cha Luka, tunaona Biblia inasema na jamaa mmoja alikuwa na watoto wawili, na hawa watoto wawili wakakuwa, they grew na wakamachua.
Inasema na yule mdogo akaenda kwa babaye akamwambia, baba, nataka sehemu yangu ambayo imenilenga mimi ya urithi. Baba aliposikia hiyo story ya kijana wake, hakuargue na kijana, aliingia kwa treasury yake na akampatia nafasi ama urithi wa mali yake, na baba akanyamaza, akijua ya kwamba kama huyu kijana amekuwa anajua kutumia urithi na si kutumia peke yake, nikimpatia vile nimemuonyesha kwamba mimi ni Mungu wa multiplication, yeye naye ataanza kuleta multiplication na kutaongezeka, kutakuwa na utele. Huyu naye akashikwa na ile roho ya Mwameleki, ya Elimeleki. Alipoona amepata, akaamua kuenda kwa nchi ya mbali. Nchi ya mbali ni kama kule Moabu duniani. So Yesu anatoa hii story, hii parable ya kwamba kijana amemature, ameanza kujua mema na mabaya, amejua kwamba baba, mali ambazo baba yuko nazo kumbe ni zangu, kuna share yangu, na akaitisha. Makosa anafanya namba 1, anaitisha ile mali akiwa babake bado yuko hai. Juu kama ni babako yuko, kama babako yuko hai na ako na mali, zile mali ni zako. Ni mpaka babako amekufa ndio uweze kudai urithi. So yeye akadai, na yule baba hakuona ni makosa, maana kama yuko nazo ni zake. Makosa anafanya kijana ni kwamba anachukua na anasahau ya kwamba ni akae pale pale. Yeye anatoka anaenda msituni duniani. Na alipoenda msituni, Biblia inasema haikuchukua muda, alitapanya zile mali zote kulingana na ile lifestyle ya pale mahali ambapo alikuwa ameenda. Biblia inasema alitapanya kwa washerati, akamisuse zile pesa, zile mali, na baada ya muda kidogo akajiona ni yeye vile alivyo, hana kitu, hana mbele wala nyuma. Mtu aseme amen.
Amen.
So kitu cha kwanza, Mungu ametupatia uwezo wa kuitisha urithi. Ndio maana wale tulipokuwa nao Friday tulisema Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ombeni nanyi mtapewa. Na nataka mjue ya kwamba tunapokuwa katika wokovu ama Edeni yetu ni hii wokovu ambao tuko mahali ambapo umeokoka na unasema Yesu ni Bwana, hiyo ni Edeni, hiyo ni presence ya Mungu na iko na kila kitu. So kama iko na kila kitu, Mungu jambo ambalo anatafuta kwako, je, unaweza ukakuwa ukafika mahali ukaanza kuitisha urithi wako? Mungu wetu ndiye ni Yesu wetu. Yule kijana aliitisha urithi wakati babake alikuwa yuko hai, lakini sisi baba yetu namba 1 ni Yesu Kristo, na Yesu alikufa pale msalabani. So kama alikufa, inamaanisha tunatakikana tuwe tumemature enough kujua kwamba basi baba yetu ako na nini? Ako na urithi. Chochote ambacho tunakihitaji in this life, wakati utakapojua ya kwamba Yesu alikufa pale msalabani, na hakukufa kwa sababu ya mtu mwingine, alikufa ni kwa sababu yangu, then utakuwa na ile confidence ya kudai vitu zako. Wakati utakapoona uko na challenge, jambo la kwanza unakumbuka msalabani ule Bwana alifanyaje. So kama alichukua magonjwa yako, uko na haki ya kudai hiyo urithi wa uzima. Kama alichukua umasikini wako, Then uko na haki ya kudai utajiri na fedha na prosperity. Kama Yesu alivuliwa nguo, inamaanisha ya kwamba na wewe uko na haki ya kumwambia Bwana sasa, no more shame. Hakuna aibu, hakuna kuteseka, hakuna mateso, maana pale msalabani ulikufa na hivi ndivyo ulikuwa unamaanisha. So huyu mtoto mpotevu alichukua mali za babake na akatoka mbele za babake. Bwana ile kitu anataka wakati tumekuwa na tumeanza kumwomba Mungu kama vile tunamuomba Bwana, naomba unibariki na gari, Bwana naomba unibariki na kazi, Bwana naomba unibariki na familia, Bwana naomba unibariki na watoto, Bwana naomba unibariki na vitu. Bwana anakuja anakubariki. Baada ya kukubariki, wengine tunapoona tumebarikiwa tunakuwa kama mtoto mpotevu. Tunataka kutoka nje ya utukufu wa Mungu. Na hii huwa inafanyika kwa sababu baada ya kuona ya kwamba mimi nilikuwa nakosa chakula, saa hii niko na abundance. Nilikuwa niko na madeni, saa hii nimepata kazi, madeni yameisha. Nilikuwa niko mgonjwa, saa hii Bwana ameniponya. Nilikuwa ni mtu ambaye niko na shida, niko na challenge, saa hii shida zimeisha. Maadui wamepotea. So baada ya kuona hivyo, wengine tunamsahau Mungu na tunaanza kuingiana na wale watu wa dunia. Tunaanza kuishi maisha ya kidunia, maisha ambayo hayana mbele wala nyuma. Pale pale ndipo unaona huyu mtoto mpotevu anachukua mali, tunaambiwa anaenda kwa nchi ya mbali, anaenda anasambaza ama anakula kwa uasherati, anatafanya kwa uasherati. Na vivyo hivyo watu wengi hata baada ya kuokoka tumesamehewa dhambi, tuko katika utukufu wa Mungu. Na wakati uliposamehewa dhambi ulikuwa na hofu ya Mungu, ulikuwa ni mtu wa kuogopa, wa kutetemeka, ulikuwa ni mtu ambaye unatulia na unasikiza Mungu, na Mungu akakuja akachukua utukufu wake akauweka kwako. Umeanza kutumika kanisani, umeanza kuimba kanisani, umeanza kumwabudu kanisani, na wakati unafanya hivyo unaona Mungu anatembea. The glory of God is moving in you. Tunasahau ya kwamba ni neema Mungu ametupatia. Na baada ya hapo wengine tunaona ni kawaida pale kwa waimbaji, naweza kuwa kwa waimbaji na nikafanya moja mbili tatu. Naweza kuwa kanisani na nikaanza kufanya uongo. Naweza kuwa kanisani na nikawa mjanja. Naweza kuwa kanisani na nikafanya maneno ya dunia. Leo kanisa ambalo nimeokoka halina tofauti na dunia. Maana wale watu ambao wako kanisani, matendo ambayo wanafanya hayana tofauti na yale matendo ya watu wa dunia. Mhubiri wa ibada ya kwanza akasema uongo. Hapo angalia, wengi maneno yao yamejawa na uongo. Wengi ni wanafiki, wengi ni watu ambao hawaaminiki, wengi ni watu ambao wanaishi maisha ambayo ni ya dunia. Bwana ile kitu anataka tukakue, na baada ya kukua, anapoona tumebarikiwa, tumebarikiwa, lakini tukisimama mbele za Bwana tunatetemeka, tunavunjika, tunamwambia Bwana, nisingekuwa hivi nilivyo ni kwa sababu wewe niko chini yako. Kijana alipata kiburi na akaona mimi wacha niende. Hakuamini ya kwamba outside the presence of God huwa kuna ngoma. So akaenda kule akapata ngoma. Ngoma ya kwanza ni wanawake alipata. Na wale wanawake wanajua ya kwamba huyu mtu yuko papa ni kwa sababu ya fedha. Wakaponda fedha zake zote. Kitu kinaitwa fedha ni nini? Wale wa Ijumaa tulisema ya kwamba yule mwanamke aliyekuwa amepoteza shilingi 10 alienda akachukua kibiriti na akawasha taa ya mkungu wa kitanda yake na akaanza kutafuta, akachukua ufagio na akaanza kufagia. Na tukasema ya kwamba shilingi inamaanisha value. So huyu kama alichukua mali zake akaenda nazo, na washerati ama wale watu wa washerati wakamsaidia kukula zile pesa, inamaanisha ya kwamba alipoenda kule duniani value yake iliisha. Sema value. Alipoingia ulimwenguni value iliisha. Nasema nini? Nasema Ni mzuri, wanakuona ni mtu ambaye umebarikiwa. Hata wewe mwenyewe unajiona una uhakika kabisa Mungu yuko ndani yako. Lakini ile siku ambayo utakapoacha kumtumikia Mungu, uanze kudanganya. Mchungaji unaweza mdanganya, pastor unaweza mdanganya, mama wa kanisa ukamdanganya, wandugu wa kanisa ukawadanganya, wazazi wako ukawadanganya, lakini Mungu hawezi danganyika. Unapotoka pale, kitu ambacho kinapotea kwako ni value. Sema pale, ule umuhimu wako mbele za Bwana unapotea polepole, na ukipotea unapata zile vitu ambazo ulikuwa unazifanya zinaanza kupungua kupungua. So unapata kama ni uzima uko nao unapungua, unapata kama ni fedha ziko nazo unapungua, madeni yanaanza kuwa mingi, nguo zinaanza kuisha, maisha yanaanza kuwa magumu, maana uko nje ya utukufu wa Mungu. Hauna neema tena ya kuinua mkono na kumwambia Bwana, give me this, give me this, give me this. Maana wakati Mungu alikupatia hiyo nafasi, wewe ulichezea na ukatoka mbele za utukufu wa Mungu. Wale watu ambao huwa wanafanya hivi ni watu ambao wamekuwa, na ndio maana nikasema Jumapili, mtu ambaye amemature anapotoka kanisani, jambo la kwanza anakuwa ulevi, anakuwa mwasherati kupindukia, maana amejua ukweli na akapuuzilia ukweli. Yale mapepo ambayo alikuwa ni pepo moja anamsumbua, baada ya kuwa ame backslide na kurudi nyuma, they come 7 times 7. Na wakiingia, hali ya yule mtu inakuwa ngumu, anakuwa mjeuri, you become rude. Inafika mahali hata kuheshimu mamlaka huwezi heshimu, maana kile ambacho kiko ndani yako ndicho ambacho kinakuongoza. Mungu ile kitu anataka wandugu, tukajua ya kwamba we are, tuko hivi tulipo ni kwa sababu ya Bwana. Leo nimesoma ni kwa sababu ya Bwana. Leo niko na kazi ni kwa sababu ya Bwana. Leo niko na watoto ni kwa sababu ya Bwana. Leo uko na uzima ni kwa sababu ya Bwana. Na kama uko na uzima ni kwa sababu ya Bwana. Yule mwenye uzima ndio unatakikana umshikilie. Mtoto wa mpotevu alifanyaje? Aliona hali niko na mali, yule mwenye mali simtaki. Hivyo ndivyo watu walivyo. Saa zile umebarikiwa kidogo, mwenye mali haumtaki. Kazi umepata, baada ya kupata kazi, yule Mungu ambaye amekupatia hiyo kazi haumtaki. Yule Mungu ambaye amekupatia hiyo talanta haumtaki. Na ndio maana you become this than nobody. Kajamaa kamepewa kidogo na kanakimbia. Si uangalie hapa ambapo babako yuko ndio kuna mfereji. Ila mfereji ambayo ipo ndio ukikula ile ambayo uko nayo bado inaendelea kumiminika. Huyu kijana hakuheshimu the anointing of the father. Na ndio maana akaona anaweza akajibeba. Wandugu, nataka mjue ya kwamba tuko vile tulivyo, number one, kwa maisha yetu, kwa sababu ya yule mtu ambaye anatulisha neno. Tuko vile tulivyo ni kwa sababu ya wale wazazi ambao waling'ang'ana wakalipa gharama ya kutulisha na kutusaidia wakati tulipokuwa wadogo mpaka umefika vile vile ulivyo. So jambo la kwanza, when you respect God, respect your parents. When you respect God, linda kile ambacho wazazi wako wako nacho. Kama unamheshimu Mungu, unasimama na kazi yake na unatetea, na ukisimama Mungu ile kitu anaangalia huyu jamaa yuko na hofu ya Mungu. Hiyo itakuwa inadhihirisha the fear of God in you katika jina la Yesu. So ndugu, wakati utakapoamua useme ya kwamba nimechoka na hii wokovu, ile kitu nilikuwa nataka nimepata, nilikuwa nataka mke na nimepata mke, so I can go anywhere. Nilikuwa nataka kazi na hiyo kazi na hiyo mke na hiyo maisha, jambo ambalo litakuwa inaenda potea. Kwa nini inapotea? Wakati uko hapa, nyinyi ambao huwa mnasimama mbele, nyinyi ambao huwa mnasimama huko nyuma, mnasema Yesu, pastor akisema Yesu, sema Yesu, mnasema Yesu. Hiyo Yesu huwa iko na impact, huwa inaua, inaharibu. Kuna vile huwa inaharibu kazi za giza, na si mwingine anataja, ni wewe. So huwa kuna vile uko na influence, sauti yako unapotaja jina la Yesu iko na influence, na shetani anaangalia. So wakati atakapokupata kona mbaya, ama kona nzuri, akipata mwanya ya kuingia ndani yako, yeye jambo la kwanza analofanya huwa anataka kukumaliza kabisa. Juu anajua ya kwamba huyu nikimwacha atarudi tena pale pale. Watu ambao wako na talanta, wako na vipawa, hapo ukimwacha anaweza akaenda akalewa, akalewa, akalewa na akirudi kanisani anafanya hivi. Juu the talent iko ndani yako. So shetani anataka asababishe ile talent ambayo uko nayo isambaratike, na ndio maana unakuwa kama mtu anaitwa Elimeleki. Anatoka the presence of God, anaenda Moabu duniani na anamalizwa. Yeye shetani hakumuweka, roho za Moabu hazikumuweka, zilimweka juu alienda kule, kuna washerati, kuna wazinzi, kuna waongo, kuna watu ambao hawana hofu ya Mungu, na wakamalizana na yeye. Leo dunia ama Moabu yetu ni dunia ambayo tuko nayo. Uko katika wokovu, umeokoka. Bwana anataka ulinde kile kitu ambacho kiko kwa mikono yako. Kitu ambacho Bwana ameweka ndani ya moyo wako ni kitu ambacho kina value. Kilimfanya Yesu akakufa msalabani, akamwaga damu, akadhihakiwa, akateswa. So Mungu anataka you protect what you have. Na utalinda namna gani? Utalinda wakati uko na hofu ya Mungu na unasema mimi sitalewa, mimi sitakuwa mzinifu, mimi sitakuwa muongo, mimi nitafanya mambo yote na nitajitoa kwa kazi ya Mungu na kufanya huduma, maana hiyo ndio Mungu ameniita. Kwa nini hii historia ya mtoto mpotevu inatajwa ametapanya kwa maisha ya washerati? Ni kwa sababu hapa nataka niongee kidogo, mtanisamehe. Kitu kinaitwa washerati ni unfaithfulness, na dhambi ya washerati. Mhubiri wa kwanza amesema hakuna dhambi ndogo, lakini kwa upande mwingine inaweza kuwa dhambi uasherati inaweza kuwa ni dhambi kubwa. Kwa sababu gani? Saa zile mtumishi Habel anapanga kwenda kwa mfano kufanya uasherati, hiyo mawazo inakuja kwa akili yake, na baada ya mawazo anaanza kutembea na anaona mwanamke ama msichana ama mtu, na akiona jambo ambalo linafanyika, mawazo yalikuja, na ile roho vile ilipokuja ikaanza kumtawala, possession. Na ilipompossess ikaanza kumtuma, wewe kanyaga, anza kufuata ule mtu. Bado hajafanya, ni mawazo. Anaenda anafanya, anakanyaga, anakanyaga na anapata yule mama na anamwambia wewe fanya hivi, nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi. Hayo haijatosha, roho bado inamchaji, inamchaji na wanapatana washerati. Na wakipatana, jambo ambalo linafanyika, anakuja anatembea na wanaenda namba 1, wanaenda either lodge, wanaenda either nyumbani, ama wanaenda mahali popote pale msitu. Na wakifanya vile, ukumbuke hiyo kitu iko na process. Wakati huo roho huwa anakuja anakwambia, tafadhali usifanye, tafadhali don't do it, tafadhali don't do it. So hiyo process kipindi utoke huku mpaka ufike uone umezini, huo umeanguka flat. Na ndio maana nasema mtu ambaye anazini huwa ameanguka flat. Sema flat. Juu huwa unajua. Hii nyingine unaweza kasirika na ukatukana mtu. Kasirika ukaona ukashtuka. Uasherati huwa your soul, moyo wako unahusika. Ndio unaambiwa dhambi nyingine huwa zinafanywa kwa mwili, kwa nje. Hizo hazina impact. Lakini ile mwili unahusika na roho inahusika, iko na impact na inakuweka, inaharibu anointing. Na ndio maana nasema huyu kijana kwa nini alisambaratika mpaka zero? Ni kwa sababu ile anointing ambayo ilikuwa inamweka, inamfanya abebe ile utajiri, ile ikamalizwa. Sema amen. So kitu ambacho kinaitwa, niko na microphone pale pale. Kitu ambacho kinaitwa uasherati huwa inakuja na mawani, inataka kukutoa katika uwepo wa Mungu. Sema amen. Inataka kukutoa Sema amen. Kama niko loud mnaambie. Inataka kukutoa katika uwepo wa Mungu. Itawale mawazo yako, moyo wako ujawe na hiyo kitu, na uanze kuinuka, uanze kunena na kufanya hivi. Na unapofanya you backslide. Mtu yoyote ambaye anafanya hiyo huwa anatakikana, when you come to church, enda kwa pastor wako, mwambie pastor, nimekosa mbele zako na mbele za Mungu na mbele za madhabahu. Mimi sistahili hata kusimama mbele na kuhudumu. Ninatubu, ninaungama. Watu huwa wanachukulia hii dhambi ambayo imeandikwa hapa, wanachukulia ni mchezo. It's not a joke. If you joke with it, itakuweka chini na kukumaliza. So Mungu ameonyesha huyu kijana amechukua mali amepeleka. Mali ambayo uko nayo ni huo mwili wako. Huo mwili si wako, ni wa Mungu. Ile kitu anataka ujilinde. Useme mimi ni wa Bwana, na kama ni wa Bwana nitakuishia peke yake. Huyu kijana alipoenda, hii roho ilimpigania, ilipigana na yeye kumaliza destiny yake. Na wandugu, kama hamjui, nyinyi vijana ambao hamjaoa na kuolewa, na nyinyi ambao mmeoa, ambao mnaona ya kwamba it's just like anything, uongo na kitu chochote, hii tunaweza tukafanya. Mungu ile kitu anataka tukabadilike, na tukibadilika ile kitu ambacho itakuwa Mungu ataanza kupenetrate na kufanya kazi. Haya maneno ambayo yalionekana kwa huyu kijana mpotevu haitaonekana juu aliteseka. Watu wengi ambao wanamwacha Bwana waanze kuishi maisha ya kidunia, they suffer. Unapata ni wachache ambao wanapata neema hii ya mtoto mpotevu kurudi nyumbani. Very few. Wengi huwa wanakufa. So this is coming as a warning to us. Wewe ambaye umeokoka, ujue kama umekamatwa na Bwana, uko mwili mmoja na Bwana. Na kama uko mwili mmoja na Bwana, wakati unapomkosea Mungu kihali hiyo, Mungu anakasirika na wewe. Kwa nini anakasirika? Unajua ukweli. You know the truth. Na umeacha hiyo ukweli, unajificha. Unafanya watu wanaibika. Saa zile unafanya hivyo, unaona ni wewe unafanya peke yako. Bwana anakuona hata kama mchungaji hakuoni. Mimi naweza kuwa ninaongea hivi na sijui kunaendelea nini, lakini wewe mwenyewe unajijua. Jilinde. Destiny yako inatafutwa, familia yako na watoto wako wanatafutwa, kesho yako inatafutwa, na ndio maana unaona hayo maroho yameinuka. Hayo maroho yakiinuka yanainua mama. Nataka usimame, simama, simama Beatrice. Anainua mama kama huyu, na kwako anaonekana ni kama ambaye ni mrembo, kama ni mwanaume kama mimi, kama mama. Na kama ni mama kama Mama Zawadi, aone mtu mwingine ni kama ambaye vitu kama zile. So yale macho ni maroho yanaletwa kwako kutafuta nini? Kile kitu kizuri ambacho kiko ndani yako. Na wandugu, kama tutafunguka macho tujue ya kwamba whatever is inside our heart, ndio shetani anatafuta, tuseme tutamuishia, tutamuishia, tutakaa hapa nyumbani na tutatulia. Wandugu, kwa nini usioe? Kwa nini usiolewe? Kwa nini usiwe na nyumba nzuri? Kwa nini usiwe na utukufu? Utang'ara, heshima itakuja, amani itakuja, tutakuwa ni watu wa kuheshimika, maana tumeamua kumwishia Bwana. Kanisa la leo tumeokoka kweli, lakini tunataka kuishi kama wa Moabu. Na it's a warning. It's a warning. Warning huwa inakuja, unaweza kuwa umefanya na ghadhabu haijakuja kwako, ama ukawa haujafanya na ghadhabu haijakuja kwako. Ni warning, na ni vizuri zaidi ndio ujue ya kwamba wakati nitakapoamua kutoka Bethlehemu kwa sababu ya challenge na mambo ambayo yananipitia, out of 100%, 20% ndio huwa unapata wanarudi kwa Bwana.
Wengi they end up dying like Elimelech. So wandugu, tusiangalie maneno ya dunia, maana utakayeangalia maneno ya dunia, hizo shida zitakufuata, matatizo yatakufuata, utakuwa na shida. Tunaweza kuwa na wewe hapa ukatoka hapa, na hata ukitoka hapa, kwani Mungu yuko wapi? God is a spirit na shetani is a spirit. The devil is after you. So ni mpaka pale ambapo utakuwa, kama ni Nairobi, ni Mombasa, ni Tanzania, utakuwa hapa Matundo, kumwambia Bwana, nimeamua kukaa na kutulia, maana nimemachua, nimejua dhambi ni nini, nimejua uovu ni nini, na kwa sababu nimeamua kukaa kutulia, nitakutumikia. Ndio unakuwa kama huyu mama anaitwa Mary. Yesu akaenda Bethania na akakutana na wamama wawili, mmoja anaitwa Martha na mwingine anaitwa Mary. Mary akaingia jikoni akaanza kupika, na Mary akaamua kukaa. So Mungu ile kitu anataka wandugu tukae, maana unapokaa na kutulia kanisani na kwa huduma katika position yako, jambo ambalo linafanyika kuna kuzaa sana. Yesu akasema katika kitabu cha Yohana, akaaye ndani yangu na mimi ndani yake, huyo huzaa sana. Utazaa nini? Utazaa vitu vya roho, vitu ambazo zitasaidia watoto wako. Wewe ndio utatumika kubadilisha hiyo familia na hiyo jamii, maana umeamua kusimamia wokovu. Lakini kanisa la leo, shida ambayo tuko nayo, challenge kidogo kwa mganga, challenge kidogo mimi nimezima. Mtu hata amekosa kidogo na amerusha neno kidogo, mimi siendi, sitaimba mimi, sitafanya hiyo huduma, maana yule amenifanya hivi. Hiyo kisirani inatoka wapi? Na wewe umeokoka, Bwana anataka ukawe na roho ya uvumilivu. You submit, ujue ya kwamba unaishi ni kwa sababu ya Bwana, ni kwa sababu ya Bwana. So utakapochukua hiyo mwili na hiyo maisha yako umpelekee shetani, shetani atamalizana na wewe. So wandugu, tumeokoka, tusimame, na tukisimama utukufu wa Mungu utembee na Bwana aonekane. Nataka usome hiyo Luka 15. Luka 15. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya washerati. So nataka wewe ambaye umeokoka usikubali kutoka mahali kuna uwepo wa Mungu ukaenda nje ya dunia. Ukipata kazi, umepata kazi ndio ubarikiwe, ulishe watoto wako na utumikie Bwana ukiwa uko na utele. Kama uko na uzima, uko na uzima, umtumikie Bwana hapa hapa nyumbani na katika nyumba ya Bwana. Chochote ambacho uko nacho sahihi is because of the Lord. Usiingiwe na kiburi na ukasema ya kwamba I can do without the Lord. Hauwezi fanya bila Bwana. Utaenda, kuna confusion itakuja, kuna kuchanganyikiwa kunakuja. Huyo kijana alipoenda, Biblia inasema when he came back to his senses, kumaanisha kwenda msituni ama kwenda duniani, akili zilipotea. Wewe unaweza ukajiangalia kama uko na akili kweli. Saa zile unaacha familia yako, saa zile unaacha watoto wako, saa zile unaacha kazi, unaacha kumtumikia Bwana na unaangalia maneno ya ulimwengu. Uko na akili kweli? Akili zimebeba. Na ile kitu shetani hufanya ili akutumie vizuri, uwe hauna woga, hauna wasiwasi, anakupatia ujasiri na confidence ya kufanya hiyo dhambi. Huwa anakufunga, anakupossess. Uliona yule Mgerasi? Kuna ile story ya Mgerasi, jamaa alikuwa anaishi makaburini. Amechukuliwa, watu wa kwao wanamchukua na kumfunga kamba, anakata zile kamba, anaenda makaburini kujikatakata. Hivyo ndivyo mtu ambaye amepagawa na roho ya dunia anakuwa, hataki kukaa katika utukufu wa Mungu. Tunapokulazimisha, mchungaji anaposema hivi, unasema wacha afanye yule, In fact hata ameajiriwa kufanya hivyo, yeye afanye, mimi wacha nikule ujana wangu, wacha nikule maisha yangu. Na unapoteza, maana shetani amefunga akili yako. Ulevi unaingia, roho ya ulevi inaingia. Utakapofika kuwa mzee, unapata hauwezi jikontrol, maana ile roho imemea mizizi. Taka Mungu akusaidie utoke katika hiyo kifungo. Tukasoma kitabu cha Nahumu, kitabu cha Nahumu. Nataka usome hiyo kitabu cha Nahumu. Huwa ni kitabu ambacho hakisomwi, lakini ni kitabu kizuri. Nahumu 1:12. Nahumu 1:12 anasema, Bwana asema hivi, ijapokuwa wako na nguvu timilifu, ijapokuwa ni wengi, hata hivyo watakatwa, naye atapita kwa kwenda zake. Ingawa nimekutesa, sitakutesa tena. So yule mtu ambaye amekuwa possessed, roho unajaribu kujitoa kwa umasikini hauwezi, kwa magonjwa hauwezi, kwa uzinifu hauwezi, kwa urongo hauwezi, kwa tabia ya ulimwengu hauwezi, uvivu umekukamata. Hata ukipata kazi, hiyo kazi inakushinda, maana uvivu uko juu, roho ya uvivu imekukamata. Bwana ile kitu anataka ukaanza kuinua macho yako na kumtazama. Unapoinua macho yako na kumtazama, kitu ambacho kinakuwa Mungu huwa anakuja, na akija anafanyaje? Anaanza kubadilika na anaanza kupigana vita vyako, aanze kukutoa. Kuna wengine watatolewa kwa nguvu, wengine ambao watakuwa wanataka Bwana atayuzi force, maana anakujua, anajua mahali umewekwa. Wewe unapodanganya mke wako unaenda unajificha, unapodanganya mchungaji unaenda unajificha, unapodanganya familia yako unaenda unafanya hizo vitu, Mungu anakasirika. Na akikasirika, afadhali ya kuonee huruma. Akikasirika anakuacha mikononi mwa wale mbweha wadogo, na they finish you. So kitu ambacho kilifanyika, huyo mtoto wakati alipokuwa kule, yule shetani alimfunga kote, lakini akili ikawa iko wazi na akafikiria, so mimi nateseka, lakini pale kwa baba, baba ameajiri wafanyikazi, watu wanakula vizuri, so akili zikaanza kumrejelea. Nataka Mungu akusaidie, ile maisha unaishi si yako. The life you are living is not yours. Ni shetani amefanya kukuwekea, na anataka juu shetani hawezi operate without a body. Wakati alipokuwa anajaribu Adamu, aliingia kwa nyoka, akaenda kwa Hawa na akamwambia ati Mungu alisema. So hawezi operate like a spirit. Anaingia kwa mtu, anaweza akaingia kwa mimi na nikaja nikakuongelesha na ukaona kwa nini mchungaji ananiongelesha hivi. Anaweza akaingia kwa mtu. So huyu kijana wakati alipokuwa amekuwa possessed, akili yake haikubali. Nataka Mungu akusaidie akili ifunguke, upate kuona ya kwamba you are suffering, lakini you are not supposed to suffer. Unateseka, lakini kuna Mungu ambaye anakupenda. Unapata tabu, lakini kuna Mungu ambaye anaweza kukutoa katika hiyo shida, na hiyo ikufanye uanze kufanya maamuzi ya kutoka katika hiyo shida. Wengine anasema mimi siwezi fanya. Kama ni hii bangi siwezi fanya. Kama ni hii sigara siwezi fanya. Uasherati siwezi fanya, hata siwezi acha. Hata huyo Mungu anajua. Unaweza ukaacha, maana haukuumbwa hivyo. Kitu chochote ambacho haukuumbika hivyo, uliumbwa vizuri, ni roho tu imeingia. So kama utajitambua na uanze kunyosha mkono, umwambie Bwana, nataka sasa unibebe, unisaidie, nataka niishi maisha yangu. Ndugu, utatumika. Utatumika, maana destiny yako ndio inatafutwa, ndio unapata hiyo tabia, ndio imeinuka. Biblia inasema when he came back to his senses, wakati alipojitambua na akaona ya kwamba mimi nateseka, nateseka bure, niko na baba ambaye yuko na vyote, ako na maisha mazuri, ako na destiny. Akaanza kupanga mikakati ya kurudi Na hapa ndipo wandugu tunatakikana tujiangalie baada ya kuona ya kwamba kuna tabia moja uko nayo. Kati ya tabia 10, tabia moja umebaki nayo. Kati ya tabia 5 kuna kitu kimoja ambacho haujaacha. So ile kitu ambacho haujaacha, Mungu anataka ufike mahali ukidrop. Nani aliyekumwambia ya kwamba kanisani ndio ni mahali pa kuficha dhambi? Hasha, kanisani ni mahali pa utakatifu. Je, tunaingia mahali kwa Bwana, na tukiingia mahali kwa Bwana we are supposed to be respectful, be obedient. Lakini tumefanya kanisani kama soko. Bwana leo hawezi tembea, hawezi shuka, hawezi tembea, uwepo wake hakuna. Maana wale watu ambao wako, they are so fleshly. Na ndio maana Yesu anaingia hekaluni bila kuuliza mtu. Ako na kiboko, juu alikuwa amejua tabia yao. Akamwambia, my house, nyumba yangu ni nyumba ya sala, mumeifanya kuwa soko. So kuna formula ya wale waimbaji. Formula ni righteousness. Kuna formula ya wamama ni righteousness. Formula ya vijana ni utakatifu. Formula ya Wakristo ni kufanana na Yesu. Kama Bwana ni mtakatifu, sote tunatakikana tuwe watakatifu. Matendo yetu yawe yanafanana na Jehova. Na wandugu, ili tuishi mahali ambapo umekuwa position, uishi maisha ya kufanana na Jehova, jambo la kwanza, kuna kitu kinaitwa kupenda. Umupende Mungu. Wewe unaona watu wengi ambao wameshikilia vitu, wanaishi maisha ya Moabu, wanaishi maisha ya kidunia, hawampendi Mungu. They don't love God. Mwambie mwenzako, je, unampenda Mungu? Nisaidie kuhubiri. Je, unajua mmenielewa sasa pale ambapo naenda. Wale watu wengi ambao wanaishi maisha ya kufanana na Bwana, they love God. Si ati hawapati nafasi, si ati hawapati nafasi ya kufanya dhambi, ni kwa sababu wanampenda Bwana. Yusufu akasema, nifanyeje dhambi ya namna hii na nikosee Mungu wangu? Amepata nafasi. So wewe nawe si ati hautapata nafasi, and the opportunity will come, lakini because you love God unasema Bwana, mbona nifanye hivi nimkosee Mungu wangu kwa sababu ya chakula kidogo? Mtu anaitwa Danieli. Unaposoma Danieli 1 shuka pale chini, Danieli anaambiwa na Nebukadneza wakiwa Babylon, nataka niwatumie, so kuleni hii chakula yangu. Matendo ya dunia yanaweza kufanya ukaonekana watu wakakusifu, lakini sifa zake huwa zinaenda zinaishia kaburini. Danieli, kitu ambacho tunaambiwa, alikataa kukula mtama, kukula chakula ya mfalme, akaamua kukula mtama. Mtu anaitwa Musa, wakati alipojijua, oh, mimi naishi kama mtu ambaye hajatahiriwa, alitoka kwa nyumba ya Farao. So kuna kule kukua, wakati unapokuwa unajitambua wewe ni nani. So ukijitambua wewe ni nani, jiangalie maisha ambayo ninaishi, I am okay? Hii mazingira ambayo ninakaa ni mazuri? Hawa wandugu ambao nakaa nao ni wazuri? Marafiki ambao nakaa nao ni wazuri? Hawa ndugu zangu vile tunaongea au tunasupport hii kazi, hii kazi inaenda kweli? So wakati umejitambua unafanya maamuzi. Danieli akaamua sitakula. Wewe nao unaweza kataa. Option ya kukataa iko juu. Hata kama shetani atakuja anapiga fanya, twende kwa mganga, twende duniani, afadhali uolewe akidunia, afadhali ufanye vile ambavyo utafanya, haina haja, haina umuhimu wowote. Kila kitu Roho anakuja na kukwambia wacha, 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 wacha. So wandugu, kama tunampenda Mungu, tutatoka mahali ambapo shetani ametuweka. Naweza kuwa maisha ambayo unaishi, shetani amekuweka, umeingia kwa bahati mbaya, ulifanya kujiona umeingia pale. Wengine ni maroho tumeyabeba kwa wazazi, wengine ni maroho tumewabeba kwa marafiki. Kuna mtu ulisalimiana naye hivi na roho ikakuingia. Kuna mtu uliongea na yeye na kukawa na hiyo connection, roho ikakuingia na inakufanya hata kama umeokoka, hiyo kitu inakusumbua. Bwana anataka aone ya kwamba you love me. Yesu akasema hivi, hii kitabu cha Mathayo 27 22:37, mtampenda Mungu kwa moyo wenu wote na kwa roho yenu na akili zenu. So Mungu anataka aone ya kwamba unampenda, na kule kumpenda kutakufanya uanze kujua kwamba niko na baba ambaye ni mtakatifu, niko na baba ambaye nataka nimuishie, niko na baba ambaye nikienda kwake ananifanya ninakuwa na heshima. Uanze kutoka na kuchukia hiyo tabia na hiyo hali. So tunaambiwa huyu jamaa akili zake zilipomrudi alisema nitatoka na nitaenda kwa baba, maana moyo ulikuwa umechoka, akili ikawa imechoka. Wewe nao unaweza ukachoka na hiyo hali, hiyo kuchekwa, kudharauliwa, hiyo aibu, hiyo hali ambayo uko nayo, hauna fedha, madeni, kila kitu kinakuwa ni kigumu. Choka. Hata kama shetani amekushikilia mkono anakuambia haujachoka, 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 anakufariji kule kuna kuchoka. Natakikana uchoke, na ukichoka ufanye maamuzi ya kusema mimi ninatoka. Hiyo nyumba itatengenezeka, hiyo kazi itatengenezeka, projekti zako zitaenda, maana umechoka kuishi katika hali ya madeni. Anakubembeleza, anakwambia hujachoka, umechoka. Hizo viboko ambazo umepigwa, hizo viboko na kuchekwa na aibu ambayo umepitia imetosha. Kuna mahali unasema, unafika unasema enough is enough. Huyo kijana akafika mahali akasema enough is enough. Sitakuwa mtu wa kutangatanga. Nagonga mlango huu, naambiwa hakuna kazi. Nagonga mlango huu, naanzisha biashara hii, nitarudi pale kwa baba, mahali ambapo kuna vyote. Mungu anataka ufanye maamuzi ya kutoka. Nataka tuone mtu ambaye atafanya maamuzi, anayempenda Mungu. Nikasema ya kwamba kuna kitu kinaitwa kujitoa, devotion. Kama unampenda Mungu na umeamua kutoka katika hiyo tabia ambayo si ya kiungu, maamuzi. Amuzi la kwanza ni kujitoa, uamue kuchomoka. Chomoka pale. Ukichomoka pale, saa zile unakimbia, ndio uwepo wa Mungu unakukaribia, na ukikukaribia kuna hiyo restoration ambayo inakuwa katika jina. So kuna kujitoa na kuajibika, kujitoa na kuwajibika, kuwa kwa position yako mahali ambapo ulikuwa unaimba vizuri, Roho wa Mungu anatembea. Ulikuwa unahubiri vizuri, Roho wa Mungu anatembea. Ulikuwa unatumika vizuri, mtu ambaye uko na heshima, wazazi wanakuheshimu, ndugu zako wanakuheshimu, marafiki wanakuheshimu, lakini baada ya kuenda nchi za mbali, mambo yameharibika, kumekuwa kukavu, kumekuwa kumekauka. Jambo ambalo Bwana anataka ukafanye ni ukampende, na ukimpenda ukaamue kutoka Moabu. Kila kitabu cha Ruthi tukaongea wanawake wawili ambao walikuwa wameolewa na watoto wa Elimeleki, Orpa na Ruth. So Ruth yeye, Orpa yeye wakati aliposhawishiwa na Naomi ya kwamba wewe rudi, yeye aliamua kukaa na akaamua kubaki kule Moabu. Huyu Ruth wakati aliposhawishiwa aliamua, mimi nitaenda na wewe mama.
Nataka usome kitabu cha Ruth chapter 1 verse 6. Chapter 1 16. Mtu ambaye anampenda Mungu anafanya maamuzi, na yale maamuzi ndio tutayaona sisi, tutakuwa tunaona na macho, na Mungu ile kitu atakuwa anafanya ni heshima itakuwa inakuja kwako. Sema amen. Soma kitabu cha Ruth 1:16. Naye Ruth akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nao, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa, nami papo hapo nitazikwa. Bwana anitendee vivyo na kuzidi. Mtu ambaye amefanya maamuzi na amejitoa. Kwanza moyo wake umejawa na Bwana, amejua makosa yake, akajua ya kwamba maisha ambayo nilikuwa naishi ni ya Moabu, ndio maana nimepata hii shida zote ambazo niko nazo, na huyu mama ananiambia nimwache. Ruthu hakuwa Mwisraeli, alikuwa ni Mmoabu. Wale watu ambao walikuwa wanatahiriwa lakini hawaishi kama waliotahiriwa. So Ruth ni kama sisi, amemjua Mungu, amejua Mungu wa Naomi. Na wakati Naomi watoto wake wamekufa ama vitu zake zimeharibika, akili zake zimerudi, ameamua kurudi Bethlehemu. Huyu mama anaitwa Ruth anapata ufunuo, anajua haya, kumbe huyu mama ako na Mungu, Mungu wake ni wa kweli, na huyu Mungu anataka urafiki, anataka kufatwa. So Naomi alipokuwa anamwambia mimi nimezeeka, so kama nimezeeka wewe usinipate, juu hakuna mahali nitaolewa mimi nizae mtoto atakaye kuoa, wewe kaa kwenu na Wamoabu. Yule Ruth akasema hapana, mama, usinisihi nikuache. So ili tutoke, ili tuonyeshe kwamba tumejitoa na umeamua kutoka pale ambapo umetoka. Haya ndio maneno ambayo unatakikana uyaseme kwa Bwana. Ndio Mungu ataona ya kwamba umeamua kujitoa, na kwa sababu umeamua kujitoa, Mungu atashuka ndani ya maisha yako na atakusaidia. Hiyo maisha ya kung'ang'ana itatoka, na wewe utakuwa ni Mungu, ni mtu ambaye uko na nguvu nyingi. So jambo la kwanza Ruth alisema, where you go I will go. Mahali ambapo utaenda mimi nitaenda. Hapa ndipo anaanza kuona Mungu anataka kuheshimiwa, anataka kutiiwa. Kama anataka Mungu anataka kumtii. Yakobo 4:7 anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Wakati utakapojijua na uanze kutii maneno ya Mungu, yale mchungaji anaongea, familia yako itanawiri. Mungu ataleta restoration, maana huwa hataki watumishi wake ama watu wake wateseke. Wewe unaona ukiwa unateseka, unafikiria Mungu anafurahia. The Lord is not happy about it. Lakini Mungu amekaa, anataka aone kama unaweza ukamtii. Na useme Bwana nitakufuata. Bwana nitakufuata. Hata kama kuna njaa nitakufuata. Hata kama ni magonjwa nitakufuata. Nitakufuata. Na wakati utakapoongea maneno hayo, Mungu anakuja kwa haraka. So mtu ambaye atafanya Mungu atoke katika kiti chake cha enzi ni mtu ambaye ameamua kumtii Mungu, ambaye atasema usinisihi nikuache, nirejee nifuatane nao, maana wewe uendako nitakwenda. Where you go I will go. Ako wapi mtu ambaye atasema ya kwamba hata kama kuna nini, mahali ambapo Mungu yuko nitakaa? Juu shawishi za dunia ni nyingi, Tunashawishiwa vile ambavyo tunashawishiwa, na kama tunashawishiwa, Mungu ile kitu anatafuta mtu ambaye atasema mahali utaenda, mimi nitakuwa. So kwa kanisa la leo, Ruth alikuwa anaongea kwa Naomi. Kwa kanisa la leo, Naomi wetu ni Yesu. So kama tumeokoka tumfuate Yesu, then Yesu anataka usarende. Kuna zile vitu ambazo zinakuzuia wewe kumtumikia Mungu. Wengine huwa wanatoa sababu ni kazi. Oh, sijaomba hii wiki kwa sababu kazi imekuwa nzito. Mungu anaona hiyo wewe haujampenda, maana hiyo kazi amekupa iwe ni baraka. Saa zile umebeba baraka ya kazi, unajua ya kwamba umevaa nguo nzuri, watoto wanakula, uko na sadaka ya kwenda kutoa kanisani, unaenda unamtukuza Bwana, Bwana anashuka. So wakati kazi ama biashara, wakati watoto imekuwa hiyo ni Mungu, then Mungu anaona hao watu hawanipendi. So ni kitu gani kinachokuzuia wewe kukaa Yerusalemu ama kukaa Bethlehemu? Ni kitu gani ambacho kinakuzuia wewe ukae pale mahali hiyo maisha ambayo unaishi? Chochote ambacho kinakuzuia unatakikana kutoke na uanze kumtii Bwana, useme ya kwamba mimi I will devote myself, nitajitoa na nitamtumikia Bwana na hakuna kitu ambacho kitanizuia. So unasarenda kazi, useme kazi yangu itamtumikia Bwana, watoto wangu watamtumikia Bwana, familia yangu itamtumikia Bwana, mwili wangu utamtumikia Bwana. Pale ndipo utasema, shetani atakapokupatia nafasi ya kufanya uzinifu na usherati, unakimbia kama Yusufu. Wakati utakapoona opportunity ya kudanganya na kufanya vyote, unakimbia, maana umeamua kusarenda. Paulo akasema, itoeni mili yenu iwe dhabihu ya manukato. Utakuwa unaitoa kutumika, unaimba, unaomba, unapanga viti, unatumika kanisani, wewe ndio unasaidia mchungaji, unasaidia watumishi wa Mungu, kazi inaenda, maana kuna mtu amesarenda. Lakini wewe ndio umesarendeshwa. Shetani amekusarendesha, mambo ya dunia yameingia mbwa. Pigie Bwana makofi. Ruth akasema, mahali ambapo utakaa, anamwambia Naomi, mahali ambapo utakaa sitakuacha, mahali ambapo utakaa nitakaa. So mtu ambaye ameamua kurudi nyumbani kwa baba, kwenda Bethlehemu, kurudi mahali babake yupo, ni mtu ambaye atasema, Bwana wewe unanijua, mahali ambapo uko wewe ni mimi nitakaa, mahali ambapo utanituma mimi nitaenda, chochote ambacho utaniambia nifanye nitafanya. Hapa ndipo unapata you wait unto the Lord. Where you lodge, I will lodge. Mahali utakaa takaa. So unaenda na mtu akienda akikaa hivi na wewe unakaa, akisimama akianza kuenda na wewe unaenda, inamaanisha unakuwa na time ya kumngoja Mungu. Nyinyi ambao mnatafuta watoto, nyinyi ambao mnatafuta kazi, mnatafuta ndoa, mnatafuta kuoa na kuolewa, je, uko na wakati wa kungoja Bwana? Tunaambiwa Abraham waited for God 75 years. Zakaria akingoja Bwana. Kuna mtu anaitwa Simeon, they waited unto the Lord, wakakaa nyumbani mwa Bwana, maana walikuwa na hiyo neema ya kungoja. Wewe nawe Bwana anataka ungoje. Umeenda umegonga kazi, nataka kazi, umeambiwa hakuna kazi. So hautaki kungoja Bwana, uko tayari kufanya dhambi na uovu, maana hakuna kazi. Vumilia, kaa utulie, mungoje Bwana, ngojea Yesu wako. Yesu atakuja kwa wakati wake. Sema amen. Naomi Ruth anasema mahali ambapo utaenda nitaenda na wewe. So na wewe unaweza sema sikuachi Bwana. Ako wapi mtu ambaye atasema sitakuacha? Nitoke hapa niende Kisumu, nitakutumikia. Mahali ambapo nitakuwa nitakutumikia, maana wewe ni Mungu wangu, siwezi kukuacha. Wakristo wa leo wakiona shida ndio ni wa kwanza kukimbia shida. Tunakimbia matatizo, hatutaki kungoja Bwana. Ndio maana hizi shida tunaziona leo.
Nataka Mungu akusaidie ukakae utulie. Leo hauna kitu, lakini utakapotulia mbele za Bwana, Bwana ataleta utele, watoto wako watasoma, utapata fedha za kufanyia kila kitu ambacho unafanyia, maana umeamua kutulia uweponi wa Bwana. Daudi akasema, ama mwimbaji akaimba, uweponi mwako, uweponi mwako, ninataka niwe uweponi mwako. Ako wapi mtu ambaye atajifundisha kutulia? Uko peke yako kwa nyumba na umekaa unasema, Bwana nataka nisikie sauti yako. Bwana atakuja atakuongelesha, utaona hata ile roho ambayo imekufunga. Bwana atakuonyesha juu yeye hana siri. Anasema unaponiita nitakuonyesha mambo ambayo haujayajua. So ile kitu ambacho inakukula, it will be revealed to you katika jina la Yesu. Another declaration ya mtu ambaye anampenda Mungu, wakati atakapo kuwa tayari kumtii Bwana na kumngoja Bwana, anasema Mungu wako atakuwa Mungu wako, Mungu wako atakuwa Mungu wako. So Mungu wa Yesu awe ni Mungu wetu kama tunampenda Jehova. Sheria ya Waisraeli ya kwanza waliambiwa, mimi ni Bwana Mungu wenu niliyekutoa katika nchi ya Misri, msiwe na miungu mingine ila mimi, msifanyie sanamu ya kuchonga wala vitu vyote ambavyo viko mbinguni na duniani, maana mimi ni Mungu mwenye Mungu ambaye tunamwabudu ni Mungu mwenye wivu, na kitu ambacho anataka tukamwabudu yeye peke yake. So kama tumeamua kumfuata kutoka mahali ambapo tuko, na unataka Mungu atosheleze akushughulikie, usiabudu miungu mingine ila mimi. Mfano kwenda kwa waganga, mfano kuweka mume wako ya kwamba yeye, bila yeye hakuna kitu unaweza fanya, kuweka tajiri wako ya kwamba bila yeye hakuna kitu unaweza fanya. Weka Mungu mbele na umwambie Bwana, wewe peke yako ndio unasaidia mume wangu kuenda kazini, unasaidia mke wangu kufanya kazi, unasaidia watoto wangu kufanya kazi. Maana Biblia inasema amtegemeaye mwanadamu amelaniwa. Don't rely on the flesh. Usitegemee wanadamu, tegemea Mungu peke yake. Wakati utakapotegemea Mungu, Mungu ataona ya kwamba umeweka miungu yote chini, weka Mungu mbele, atakuokota, atakuweka kwa garden, kwa shamba yake, utaanza kuona utukufu. Akili zake zinarudi, anaondoka, anaenda kwa babake. Na alipomuona babake kwa mbali, tunaambiwa baba alimkimbia, alimkimbilia. So kitu ambacho unatakikana ujue, Mungu huwa anakupenda pamoja na uchafu wako, pamoja na vile umemkosea, vile uko, Bwana anakupenda hivyo hivyo. Ulimdanganya na ukajizibaziba, ukafanya vile ambavyo unafanya. God loves you. Na kwa sababu anakupenda, anataka ukafanye maamuzi ya kusema narudi nyumbani nikatumike, narudi kanisani nikatumike, narudi kwa huduma yangu nikatumike, narudi kwa kazi ambayo nilikuwa nafanya nikatumike, ndio yale ambayo Bwana yuko nayo yakawe yangu. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Anataka aone umefanya maamuzi, na maamuzi ambayo utafanya, matendo ambayo ulikuwa unafanya yatakuwa ni upuzi. Sasa umeamua, huyu ni kijana ameamua kuacha yote juu ya mateso dunia imemfundisha, na anarudi kuembrace, lakini mpaka aone moyoni mwako umeamua. Wengine huwa tunasema tumeamua, lakini hatuonyeshi kwa matendo. Onyesha kwa matendo ya kwamba umeamua, hapa ndipo utaenda. Useme Bwana nisamehe, nilikosa mbele zako na mbele za watumishi wa Mungu, nilikosa mbele zako, maana kutenda hii siku ati nilikuwa sijui, nilikuwa najua. In fact I did it intentionally, lakini Bwana amenipatia neema, sijakufa kama Elimeleki.
Bado niko hai, akili zangu bado ziko, naomba unisamehe. Wakati utakapoanza kumwambia Bwana nisamehe, Bwana atakusamehe. We serve a God who is quick in forgiving. Atatusamehe na ataturejesha katika shamba yake. Yale maneno ambayo huyu kijana alikuwa anayaona akiwa na uwezo ukawasha taa. Taa ya kwanza ni kumwambia Bwana nisamehe. Akikufuta machozi unakuwa kama Yoshua aliyekuwa mweusi kama makaa, na Biblia inasema malaika akatumwa akaingia. Unaposoma Zakaria 3 kuna hiyo story ya Yoshua. Tunaambiwa the word of God is like a mirror. Wewe mwenyewe unaweza ukajiangalia na ukaona kweli, 1, 2, 3, mchungaji hajui kitu. Hajui kitu, wewe mwenyewe unajijua. Unajijua kama unajijua, unaweza ukamwambia Bwana, nimetubu hapa, nilikosea, nilikuwa naigiza charo, nilikuwa naigiza kadege na katana na joroge, sikuwa najua ya kwamba hii kitu itaniingiza shimoni, lakini Bwana kwa sababu ni wa rehema, nimerudi. Mwimbaji akasema narudi, narudi kutoka mbali, na sasa narudi Bwana, narudi, narudi, narudi kutoka mbali, na sasa mimi narudi, sasa narudi. Bwana babake akatoka akamrukia akamweka kwa kifua. Mungu atakuweka kwa kifua chake, na akikuweka in his bosom, jambo ambalo utaona uwepo wake. Hiyo uzito itatoka, hizo ndoto mbaya zitatoka, hiyo unyonge utatoka, magonjwa na laana ambazo uko nazo zitavunjika. Ndio maana nimesema, na huyu anasema nira ambayo imewekwa ndani ya maisha yako ni Bwana ndiye ataivunja. Hata hiyo tabia ambayo uko nayo ni shetani amefanya kuiweka, na kama umeamua, Bwana atakuvunjia na utakuwa mtu wa heshima. Wanaweza kuwa wamekuzoea vile ambavyo wamekuzoea, lakini kwa sababu utakuwa umeamua kurudi kwa Bwana Mungu, ile kitu anafanya ataleta heshima. Mungu anataka mtu ambaye amejawa, ako na moyo ambao umetetemeka, moyo ambao umevunjika, moyo ambao utasema Bwana ni wewe unasema, si mchungaji anasema, ni Bwana anasema. Na kwa sababu ni Bwana anasema, Bwana nimeachilia hii kitu katika jina la Yesu. Yule kijana alipokuwa anaenda, baba akamweka kwa kifua na akachukua nguo nzuri akamvalisha. Bwana atabadilisha matendo yako, hali zako na hiyo tabia ambayo imekusumbua. Hiyo hali ambayo imekusumbua ni Bwana anaibadilisha. Lakini kwanza umeamua. Nataka nione umeamua. Kama umeamua kusurrender kwa Bwana, umeamua, don't raise up your hand. Wale ambao wameamua, nataka Mungu akusaidie. Yeye mwenyewe atakuja kwako, atachukua vazi, ataiweka kwako. Hiyo tabia yako itabadilika, utakuwa na heshima. Ndugu zako watakupigia simu, wazazi watakupigia simu, watu kazini watakuembrace, wataona Mungu, maana kile kitu ambacho kinatakikana kwako, God ambaye anaweka value, value yako itaongezeka, na kwa sababu itakuwa imeongezeka, walikuwa wanakudharau, wewe ndio utawasaidia. Sema amen. Kitu kingine anasema akampatia ringi. So alipofika pale kuna ringi alipewa. Baada ya kuwa umerudi, kuna nguvu zitawekwa kwako. Hata ile kitu ambayo ilikuwa inakusumbua unasema huwa nafanya kuona nimeanguka, hautaanguka tena. So jambo la kwanza ni kuamua. Mungu ndiye atakuja atakupatia ringi. Mtu anaitwa Esther, wakati alipoingia kwa ufalme, na baada ya kufanya yeye Esther na Mordekai kumwomba Bwana, Hamani akauawa. Biblia inasema mtu anaitwa Mordekai akapewa pete, Esther akapewa pete. Inamaanisha ni mamlaka, na Bwana ametupatia mamlaka through the name of Jesus. So hii mamlaka itakuwa lini? Wakati tuta embrace the word, tuta embrace Bwana, tumwambie Bwana, ingia, tawala, ongoza maisha yetu. Hii kitu itafanyika kwako. Kazi yako itakuwa ni kuongea.
Umetoka kazini umechoka, unapiga magoti chini ya kitanda yako na unamwambia Bwana, nipiganie hizi vita, pigania hii nyumba, pigania hawa watoto. Hayo maombi kidogo, Bwana anaingia, na akiingia unapata kuna ufunguo unakuja. Namalizia kwa kusema umekuwa ukioperate under your grace. Huu kijana alienda na viatu, viatu zikaisha. Aliporudi babake alimchukua sandals, slippers akamvalisha. Slippers zinamaanisha grace, neema. Na nikasema Jumapili, neema hufanya kazi mahali ambapo kuna udhaifu. Wewe uko na udhaifu wako, uko na udhaifu wako. So wakati umemkubali Bwana na umeamua kuembrace utukufu wako, hii neema itakuja. Wakati uko udhaifu, utaona unashinda, unafaulu, unaanzisha kazi ndogo, unaona Bwana na kufaulu, simu zitaanza kupigwa, watu wataanza kuongea na wewe, maana heshima imekuja, neema inaanza kufanya kazi. So hapa hakuna kutumia nguvu, no more struggling. Biblia inasema wale wanafunzi walipo, Petero akachukua wale wanafunzi wake wote akawaambia, twendeni baharini tukafanye ile kazi tulikuwa tunafanya. Walijaribu wakavua samaki usiku kucha wasipate, maana they were not with the Lord. Wakati Yesu aliwatokea, aliwaambia rusheni nyavu kilindini, walirusha wakafaulu. Kuna mtu ambaye tumikia Bwana na vitu zangu, Bwana hata kuacha vile ulivyo, maana atakuwa anaona unampenda, umeamua kumheshimu, umeamua kusimama mbele zake na kumtukuza katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. We are serving a God of love. Mungu ambaye anataka kutuchinjia, anataka kuachilia neema, anataka tukaheshimike, anataka tukawe na chakula, anataka tukawe na afya, anataka tukawe na watu ambao tumebarikiwa, anataka apigane na wanaopigana na sisi. Kazi zetu si kulalamika, kazi zetu ni kumwambia Bwana, vita si vyetu, vita ni vyako Bwana. Kazi yake atashuka, atapigana. Hata pale kazini hautasumbuka, hautasumbuka na hao watoto, hautasumbuka na huyo mtoto, hautasumbuka na hiyo nyumba. Bwana ataingia na atakusaidia katika jina la Yesu. Nataka watu wawili ambao wataimba nyimbo za kuabudu hapa. Kila mmoja atamwambia Bwana, ninarudi, ninarudi, ninarudi Bwana, ninarudi, ninarudi Bwana, ninarudi, ninarudi Bwana. Nataka tu neema yako ikaandamane na ishe. Nataka nikatembee na utakatifu. Nataka uwepo wako Bwana ukakae pamoja na mimi. Nataka Bwana ushindi ukaandamane na mimi katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Sasa mimi narudi, sasa narudi, narudi, mimi narudi kutoka mbali. Sasa narudi kwa nyumba zetu sisi twarudi kutoka mbali, na sasa mimi narudi, sasa narudi, narudi, mimi narudi kutoka mbali. Sasa mimi narudi, sasa narudi.
Kama wewe sijaona, kama wewe sijaona, kama wewe sijaona, kama wewe
Unataka tukakuheshimu Bwana. Unatupenda, unatupenda Bwana, unatupenda Bwana, unatupenda Bwana. Hurumia hao watu, hurumia maisha yetu, hurumia wokovu wetu.
sijaona, anayekufanana sijaona, kama wewe.
Tumeteseka Bwana, tumeteseka Bwana. We have suffered Baba in the hand of the enemy. We have suffered Baba in the hand of the devil. Yesu, Yesu, tumechoka, tumechoka Bwana, tumechoka kwenda kwingine, tumechoka kufanya kazi kwingine, tumechoka kuomboleza Bwana kwingine.
Katikati ya milima katikati ya dunia hakuna Mungu mwingine ila wewe Bwana, ila wewe Bwana.
Baba, tunataka ukachukua usukani. The name of Jesus.
Katikati ya dunia hakuna Mungu mwingine
Bwana Yesu, fungua huyu mtu Bwana, Ninasema Yesu, ninaomba. Bwana anataka tukaanze upya na yeye, anataka kalete restoration. So ningeomba sote tukasonge hapa mbele, mbele za Bwana, kila mmoja, sote tukasonge hapa mbele. Nataka tukaende tukanene haya maneno ya Ruth aliyoyaongea, maana Bwana anataka tukaanze mwanzo mpya, anataka kalete restoration, anataka kalete urejesho, anataka katuingize katika shamba yake, tukawe tuko na utele, hatutang'ang'ana, hautang'ang'ana wewe, maana Mungu ameona kung'ang'ana kwako katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Nataka nangojea yule ambaye bado hajafanya maamuzi, nataka ukuje. Nyinyi wapigaji, kila mmoja simama. Stand up on your feet. Katika jina la Yesu. Nyinyi waimbaji, sote tushuke pale chini. Nataka tuombe haya maombi sote, na hatimaye tutamsifu Bwana kama ambaye hatujamsifu. Ruth aliongea maneno haya, akasema, uendako nitakwenda. Nataka umwambie Bwana, mahali utakuwa Bwana nitakuwa, mahali utaniambia niende nitaenda, kazi ambayo utaniambia Bwana nifanye nitafanya. This is a declaration with a vow. Niliwafundisha kuhusu vow. Kama unajua ya kwamba ukitoka hapa ile tabia ya dunia utakuwa unaifanya, rudi ukae nyuma. Nadhiri huwa haivunji. This is a prayer of a vow. Hii ni kuamua Bwana ni wewe. Na when you declare this word, hii ni nadhiri. Hivi ndivyo Bwana ameniambia nifanye. Nataka umwambie Bwana, maana wewe uendako nitakwenda. Nyosha tu mikono yako juu, mwambie Bwana, uendako nitakwenda. Raise up your hand everybody. Inua mikono, inua mikono. Mwambie Bwana, uendako nitakwenda, uendako nitakwenda, utakaponituma nitafanya, nitafanya, nitafanya. Utakaponiambia niombe nitaomba, utakapoongea na mimi nitaongea, nitanena, nitanena, sitanyamaza, katika jina la Yesu. Sema na Bwana, sema na Bwana. That is declaration number one. Declaration number one ambayo itakufanya utoke katika hiyo tabia, katika hiyo hali ambayo itafanya Bwana ashuke katika hali yako na kubebea mizigo. Baba, uendapo tutaenda Bwana, tutaenda, tutaenda Bwana, tutafanya Bwana, katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Declaration number two. Ukaapo nitakaa. Nataka umwambie Bwana, tutakungoja Bwana, Hata kama kutakuwa na hali gani, we are going to wait unto you. Tutatulia, tutakungoja. Umesema utatubariki Bwana, umesema tutaolewa, umesema tutaoa, umesema tutakuwa na kazi, tutakuwa na biashara, tutakuwa na nyumba nzuri na watoto. We are going to wait unto you. Anza kudeclare, Bwana tutakungoja, Bwana tutakungoja, Bwana tutakungoja, tutakungoja mpaka Mungu wangu utakuwa Mungu wangu, hakutakuwa na miungu mingine, hakutakuwa na miungu mingine, hakutakuwa na kitu kitakachochukua nafasi yako ndani ya moyo wangu. Mwambie Bwana, kazi haitachukua nafasi yako Bwana, familia haitachukua nafasi yangu, watoto haitachukua nafasi ya Yesu. The name of Jesus, katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, tunakushukuru Bwana. Asante, asante, asante. Anasema pale utakapokufa nitakufa, nami papo hapo nitazikwa. Tunamwambia Bwana, Bwana alikufa, na kama alikufa, jambo ambalo nataka mili yetu, our flesh, anataka mili yetu ikakufe, tukafufuke kiroho, tukatembee maisha ya kiroho katika jina la Yesu. So matendo yote ya mwili unamwambia Bwana yamekufa, yamekufa, I have surrendered in the name of Jesus. Baba, ninawafungua, ninawafungua. Wengine hawataelewa, watajiona wameacha hiyo tabia na wamewekwa huru katika jina la Yesu. Kuwa umeinua mikono juu, tamka maneno haya, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru maana unanipenda, na kwa sababu unanipenda, hata kama nimeishi maisha ya dunia, Bwana haujaniacha nikakufa, bado ninaishi. Yesu, nimejitambua kwako Baba, ingia tena, anza na utende katika jina la Yesu. Nitakutumikia Bwana, nitakutumikia Baba, nimewafungua. Maana hivi ndivyo nimesema, nitakapofanya hivi, hawa watu watajawa na roho ya Mungu, watajawa na roho ya Mungu. Nataka uinue mikono yako juu. Baba, ninakushukuru, ninaachilia Baba uwepo wako na roho wako Bwana. Hawa watu kama uwepo wako hautaenda nao, uwaache tu hapo walipo. Baba, kama unataka kuwatumia watumie, lakini nguvu zako zikakae juu yao, wasing'ang'ane Bwana, wakatumike kwa madhabahu haya, wakatumike kwa nyumba hii, wakatumike Bwana kubadilisha hali katika jina la Yesu. Baba, ninawatengenezea ukuta, ukuta uliokuwa juu ya Abrahamu, ukuta uliokuwa juu ya Ayubu, ukuta ambao Nehemia alitengeneza. Baba, ninatengeneza chochote kilichoharibika kinajengeka tena katika jina la Yesu. Tumerudi Bwana, tumerudi. Asante. Kwa jina la Yesu sote na tuseme amen. Nataka wale waimbaji wapande hapa juu. Wale waimbaji wapande hapa juu. Waimbaji wote, kama wewe ni mwimbaji njoo hapa juu. Kuna kitu nataka niseme. Wale waimbaji wa kupiga keyboard washike keyboard. Wacheza drum wacheze washike drums. Na sisi wengine tulikuwa tumesimama. Asante. Asante. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Nataka tumshangilie Bwana kwa dakika 5. Alafu tutakaa.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Piga, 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 piga. Piga juu, piga, piga. Oh,
Makofi, makofi, makofi.
Thank you so much. Asanteni sana waimbaji, Mungu awabariki. God bless you. Asanteni sana kwa wote ambao mmetumika, na wewe ambaye umekuja kwa ibada hii. Ibada huwa inakamilika na sadaka. So nataka tumalize kwa kumtolea Bwana sadaka na mafungu yetu ya kumi. Kama unampenda Mungu kwa roho yako yote na kwa moyo wako wote, then pesa hazitakufanya ukakosana na Mungu. Utakuwa ukipata pesa zako, unamtolea Bwana fungu la kumi, unamtolea na sadaka, na si hapo peke yake, unatumika kanisani, unafanya kazi yake, unajitoa na kitu Mungu atakubariki. Kuna wale ambao walinipatia mafungu yao ya kumi katikati ya wiki. Mungu awabariki na watendee mema. Na wewe ambaye bado una struggle na kumtolea Bwana fungu la kumi, jifundishe, maana hapo ndio ni chanzo cha kuonyesha Bwana ya kwamba unampenda, you love God. Na kama unampenda Mungu hautamnyima, utamtolea Bwana katika jina la Yesu. Hata utoke hapa kanisani uende kanisa lingine, utasikia habari za fungu la kumi zinatolewa, zinaongelewa. Maana wakati unapofanya hivyo unamwambia Bwana, sijatosheka, ya mimi siwezi. Kitu ambacho nataka Bwana nisaidie tu nikapate kupenya katika jina la Yesu. Mimi mwenyewe huwa natoa fungu la kumi, na wewe nawe toa fungu la kumi, maana tutakapofanya hivyo nyumbani mwa Bwana kutakuwa na utele na hatutakosa kitu katika jina la Yesu Kristo. Unapoona kanisa la Bwana linabarikiwa, jua nyumba yako itabarikiwa katika jina la Yesu. Huyu mama aliyetoa hizi drums alitoa kwa moyo wake wote, si ati yuko na pesa. Na saa hii ile anointing ambayo yuko nayo ni anointing ya kushika fedha, atashika fedha kwa jina la Yesu Kristo. Wewe na wewe unaweza ukafanya hivyo, na kwa sababu hiyo ndio huwa tunaongea maneno ya sadaka, maneno ya fungu la kumi. Kuna hizi pledges ambazo tunafanya. Make sure kama utapledge kitu kanisani, toa. Kama unajua hauwezi toa, don't pledge kitu ambacho hauwezi toa, maana huwa ni nadhiri unajiwekea, na nadhiri inaweza kuwa haitakusumbua mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, itakuja itakusumbua after 10 years, utakuwa umesahau. Pale ndipo utaenda kwa pasta na kuombea, anasema ni laana, ni laana, na mambo mengine tunayafanya wenyewe. So ndio maana nasema pledge something you can give kwa jina la Yesu. Umalizane na Mungu, naye Mungu ashughulikie mambo yako. So Mungu awabariki, awatendee mema. Baba, na kushukuru kwa sadaka na mafungu ya kumi ambayo yametolewa. Watu hawa ninawaombea wakabarikiwe, wasikose kitu Bwana, chochote ambacho wanatafuta kwa maisha yao Baba kitapatikana. Wengi watakuwa na kazi, watakuwa na fedha za kulisha familia, watakuwa na biashara na utele utaonekana Bwana. Kanisa lako litakuwa na utele, maana hapa tunapokuja hapa tumekuja kukutana na wewe kama vile Yakobo alipokutana na wewe Betheli. Yesu, hii ndio ni Betheli yetu. Tunaamini Bwana hapa uko, na kwa sababu uko ndio maana tumeweka kama Yakobo alipomwaga mafuta kwa jiwe lile, tumemwaga mafuta kwa madhabahu haya. Naomba sadaka hizi Baba zikapate nafasi katika kiti chako cha enzi, na wandugu hawa wakabarikiwe, wakabarikiwe katika jina la Yesu, amen. Sote na tuseme amen. Mungu awabariki na Mungu awatendee mema. Matangazo kidogo ndio nipishe David. Ni kwamba tumeona vile mmeteseka asubuhi, stima tumeoperate vizuri, maombi ya asubuhi na stima, na nilipomaliza intercession stima ikaenda. Sasa zingine Mungu anataka atujaribu. Ndio kama tungekuwa ni watu wa mwilini, tungesema sasa, wajua tumezoea sauti, so waimbaji wasiimbe. Hii sauti mnaisikia imefanya kuwa amplified, lakini sauti ni ya sauti niko nayo yangu. So inamaanisha wewe kuna stima, tuna stima, let's pray the Lord, let's pray the Lord. Na tukasema ya kwamba tunataka hii hatuwezi kemea because it's not a devil, hii si shetani. Hii Ni akili tuko nazo Bwana ametupatia. Tukawe na generator ya 7300 watts itakuwa inaweza beba spika zote mbili na hizi zote, na hata tukiongeza spika za bass itakuwa inaweza beba. Na tukasema hiyo generator ni 32 35,000 na tukaanza ku pledge. Nashukuru kwa wale watu, jana nilikuwa naangalia ile kitabu nikaona kuna watu wameanza kutoa. Tafadhali kama ume pledge, make sure unakamilisha pledge yako. Tutakuwa na collection mwezi wa 10. Mwezi wa 10 tarehe 6. David atakuwa mgeni wa heshima, Pastor atakuwa mgeni wa heshima. Pastor David atakuwa mgeni wa heshima na tutaalika wageni wengine watakuja. Na wewe ambaye umepledge, kazi yako itakuwa kila mtu atakuwa ametoa ile pledge yake. Kwa hiyo siku tunakuja tunaongeza ongeza ongeza ongeza, tunaenda tunanunua generator. Mungu akitusaidia tunaweza tukapata generator na tukapata zile gita tatu na tukapata bass speaker mbili, bass speaker mbili. Ndio maana tunataka kuassume, tunataka tualike watu kulingana na vile Mungu atatusaidia kwa jina la Yesu Kristo. So tafadhali kama umepledge, make sure unafanya hivyo. Mungu akusaidie. Tulisema kila Jumapili kukutana hapa, tutakuwa tunakusanya kusanya hiyo pesa na tuone Mungu anatusaidia. Ndio nitoke hapa, kuna kitu kinaitwa kesha. Sema kesha. Nyinyi ambao hamtaki kuja kesha, sijui kama mnaona maisha ni rahisi. Uko vile ni kwa sababu ya Bwana. Na tunaona, tunajua katikati ya wiki wengine wanasema wako busy, wako kazini. Tumeweka hiyo masaa 2:30, saa 3:30 mpaka saa 6. Kuja watu waje waombe. Tafadhali kujeni tuombe. Usinipatie sababu ya kuwa ni kazini unless hiyo usiku umeenda shift ya usiku. Kama utakuwa hauendi shift ya usiku, njoo tuombe. Msingoje mpaka mshikwe na magonjwa, muwe na shida ndio mwanze kuomba. Tuombe kama kila kitu kiko sawa. Mungu ndio ataona ya kwamba tunajua kulinda zile baraka zetu. Sawa sawa. So kuna hizi ibada za katikati, tulikuwa na ibada Tuesday, ibada nzuri. Alhamisi ndio bosi wangu alinichanganya kidogo na akaniambia nifanye kazi mpaka saa 12. Niliumia, lakini sikuwa na otherwise. So hii wiki tutakuwa na ibada kama kawaida Tuesday na Thursday. Naamini nitapangwa shift ya usiku. Kwa shift ya usiku tutakuwa na ibada. Nataka ukuje tutakumbushana mambo na Mungu atatubariki. Nataka nikaribishe David atumalizie yale matangazo. Make sure unakusanya zile pledges. Kuna watu wengine hapa hawaja pledge. Kama uko hapa hauja pledge, tafadhali uta pledge. Ile kitabu huwa naiangalia na mimi najua kila mmoja, hata wale ambao wamepesa kitabu, wale ambao hawakuja na wajua. Nikianza kuwahesabu wote naweza hesabu huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, yuko hivi. So make sure pledge to make sure chochote ambacho kimekuja hapa kila mmoja ameweka mkono, na sote tutakuwa tunasherehekea hizi baraka. Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe.